Naam, uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti ambayo inaruka kila siku saa 3 asubuhi hapa hapa Serengeti Online TV. Lakini pia nikusi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, andika neno moja tu Serengeti Online TV, lakini pia utakuwa umetisha. Hakikisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. E bana, moja kwa moja tunaingia kwenye meza ya magazeti. Siko peke yangu na mwenzangu ataenda kukufahamisha mengi yaliyoweza kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Bwana, tukiangalia gazeti la Mwananchi anakuambia vifo vya vigogo vya acha simanzi. Bwana, hii ni picha ni naona viongozi hapa hawa vigogo picha 7 wanakuambia kwamba vyaacha simanzi. Lakini gazeti hili anakuambia kwamba JPM awaachia wa Ethiopia 1789 walio magerezani. Lakini pia Magufuli asema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli awaachia huru wafungwa 1789 wenye uraia wa Ethiopia waliofungwa katika magereza mbalimbali hapa nchini kwa makosa ya kuingia nchini kwa njia zisizo za halali kurudi nchini kwao bila masharti yoyote. Aidha, Rais Magufuli amemshauri rais huyu wa Ethiopia, amesema kwamba yeye ana shirika kubwa la ndege kutoa moja ya ndege zake kuwachukua wafungwa hawa ambao wapo waliofungwa zaidi ya miaka 7 ili kurudi kwao wakatumikie kujenga uchumi wa taifa lao. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia tuna habari nyingine anakuambia madereva wafunguka makosa feki barabarani. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia tuna habari nyingine anakuambia rushwa ya ngono kuwa kosa la kuhujumu uchumi. Bwana, hii tayari ishakuwa tatizo.
Ni tatizo yani.
Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa 6. Lakini anakuambia habari nyingine, anakuambia bodi ya mikopo maboresho ya mwaka 2016 yailenga kuongeza ufanisi. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa 8. Lakini pia Dr. Mwinyi aapisha makatibu wakuu, awapa maagizo haya. Hii utaipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine, habari za kijamii hizi, anakuambia baba mbaroni akidaiwa kulala na binti yake mwenye umri wa miaka 11. Tusikitike brother.
Ni tatizo sana mwanangu.
Tatizo bado kabisa.
Bado ukatili wa kijinsia unaendelea Tanzania.
Sijajua shida ni nini. Unajua haya mambo yanakuwa na sintofahamu nyingi sana.
Kwa nini vitu vinakuwa vinatokea namna hii?
Kabisa huu ni udhalilishaji brother. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 3.
Habari Leo, Magufuli asamehe wa Ethiopia 1789. Akubaliana na rais wa Ethiopia kwa ushirikiano wa kiuchumi, na hii utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Bashungwa anika mchango wa sekta za wizara kwa uchumi. Serikali ya sanaa ya michezo zilichangia ongezeko serikali, sekta ya sanaa na michezo zilichangia ongezeko la pato la taifa mwaka 2018. Shughuli za burudani zilichangia pato hilo kwa asilimia 13.7 na kushika nafasi ya kwanza mwaka 2019. Shughuli hizo zilichangia pia asilimia 11.2 na kushika nafasi ya tatu mwaka huo. Na hii mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV utaipata katika ukurasa wa 4. Pichani namuona Rais John Pombe Magufuli akimpokea mgeni wake wa Rais wa Jamhuri ya Ethiopia baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Geita mjini Chato jana kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Unaambiwa pia kwamba serikali kufuta utitiri wa mitihani ya majaribio, na hii utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Habari Leo. Museveni ahidi kushirikiana na Tanzania kuboresha maisha, na hii utaipata katika ukurasa wa 3. Kwenye ukurasa wa 4, Dr. Mwinyi asimamisha wahasibu 80 serikalini.
Bwana, katika gazeti la Uhuru anakuambia habari kuu hapa, neema tele ujio wa rais wa Ethiopia. Bwana, anakuambia ni matunda ya kikao kizito cha saa 6 Baina ya rais wa Ethiopia na Dr.
Mm.
Magufuli. Lakini imo iliyojadiliwa kwamba ajira za walimu Tanzania kwenda kufundisha Ethiopia bwana, hii ni neema bwana.
Mm. Mm, ndio ndio.
Moja ya kitu ambacho na respect sana Dr. Magufuli, akimkaribisha rais yeyote hapa nchini lazima aache kitu kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Mm.
Lakini pia anakuambia Magufuli amesema kwamba Ethiopia ni nchi ya kwanza kwa idadi kubwa ya mifugo hapa Afrika. Na sisi Tanzania ni wa pili. Tumewapa maelekezo mawaziri wetu wakutane haraka kujadili namna ya kupanga mikakati ya kupata manufaa.
Mm.
Umeona bwana eh?
Mm.
Hayo ni maneno ya Magufuli akimwomba mwanamama.
Mm.
Lakini pia mwanamama huyu Rais Sahle-Work Zewde, rais wa Ethiopia anakuambia nimeona maeneo mengi nchini. Nimeona maeneo mengi ya nchi hii ya kuanzia pwani ya bahari, ziwa Victoria linalosaidia sana watu wa kaskazini kupitia mto Nile, mlima na mabonde, milima na mabonde. Ni nchi nzuri sana, muhimu kwangu. Hii nadhani atapata kitu cha kuwekeza hapa, nadhani kuna kitu kipo ndani yake, kwa nini amesema hivi.
Mm.
Lakini pia tukiangalia habari nyingine, bwana anakuambia ndugu lile sasa aja na kibano mitandao ya simu kuvujisha siri za mitandao. Hii habari utaipata katika ukurasa wake wa 5. Lakini mambo yananoga, stendi mpya ya Mbezi ya mabasi. Bwana, hii utaipata katika ukurasa wa 3. Lakini pia tuna habari nyingine anakuambia watu 1789 idadi ya wafunga wa Ethiopia waliosamehewa na Dr. Magufuli.
Mm.
Hii tayari ishakuwa gumzo kwenye magazeti.
Mm.
Anakuambia saa zimehesabika, saa zinahesabika sasa kwa kiongozi anayedaiwa kumkatisha binti masomo kwa sababu ya shilingi 1000.
Mm.
Bwana, hii utaipata katika ukurasa wa 3.
Jamvi la Habari anakwambia kazi inaendelea na JPM. Waliozungumza Rais Magufuli na Zewde, rais wa Ethiopia. Haya ni mambo matano ambayo wameweza kuzungumza. Walimu wa Tanzania kwenda kufundisha Kiswahili chuo kikuu cha Ethiopia, lakini pia uwekezaji wa biashara na kubadilishana ujuzi katika mifugo, sekta ya mifugo. Naam, serikali ya Ethiopia kuwachukua wafungwa wa uhamiaji haramu 1789 ambao wataachiwa bila masharti yoyote. Na Tanzania kurudishiwa kiwanja kilichokuwa cha ubalozi wa Tanzania nchini humo. Kamisheni ya pamoja kupitia upya makubaliano na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano, na hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Naibu Waziri Awa Mbogo kutotekelezwa maagizo yake, aagiza mkandarasi na wasimamizi wawekwe ndani saa 17 kwa kuchelewesha ujenzi wa chuo cha ualimu Mpwapwa. Na hii utaisoma katika ukurasa wa 5. RUWASA kuwaondolea kero sugu ya maji wananchi wa Kibiti, na hii pia mpenzi msikilizaji utaisoma katika ukurasa wa 5. Naam, kwenye maoni hapa naona watumishi Wizara ya Fedha Maswa kuvujisha siri za serikali, na hii utaisoma katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari.
Lakini pia tukiangalia hapa gazeti la Majira anakuambia kibano kampuni za simu zinazotoa siri zawadia.
Mm.
Bwana, hii tayari ishakuwa tatizo. Anakuambia siri hizo ni za wateja kupitia mawasiliano yao.
Mm.
Bwana, serikali yashtushwa na wimbi hilo, yasisitiza mawasiliano kufikishwa maeneo ya mipakani.
Mm.
Bwana, hii utaipata habari hii kutoka ukurasa wa 4. Lakini hapo hapo anakuambia kwamba wadaiwa sugu wa ardhi nchini kufutiwa umiliki. Bwana, utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini hapo hapo tunaangalia kuna habari nyingine inasema kwamba mgogoro vibali vya vileo Zanzibar wapamba moto. Hii utaipata katika ukurasa wake wa 4. Lakini hapo hapo anakuambia Tanzania na Ethiopia kuimarisha ushirikiano.
Pata katika ukurasa wake wa 4. Lakini pia tukiangalia habari nyingine anakuambia Waziri Ndaki aelekeza agizo la Majaliwa mauaji Kiteto. Hii utaipata katika ukurasa wa 7.
Katika Nipashe unaambiwa hoja 9 za watumishi kudai haki serikalini. Mpenzi mtazamaji, utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Wadaiwa sugu ardhi kufutiwa umiliki, na hii pia utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Unaambiwa kwamba JPM kuachia wahamiaji haramu 1789 wa Ethiopia. Na hii utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Unaambiwa kwamba waziri aagiza mkandarasi kuwekwa ndani masaa 17. Na ni baada ya kutoshindwa kutekeleza maagizo ya mheshimiwa waziri kwenye utekelezaji ujenzi wa chuo kikuu cha Mpwapwa.
Lakini pia tukiangalia tena hapa gazeti la Majira ya michezo, habari za michezo sasa. Anakuambia Nigeria amalizana na Simba. Bwana, hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa hapa. Namuona huyu mchezaji wa Simba mpya huyu aliyesajiliwa akiwa anaanguka saini kabisa hapa. Lakini anakuambia Al Ahly kutua leo mchana kikosi cha Mazembe ni balaa. Bwana, leo kimbembe kinatokea hapa. Mazembe nini Al Ahly washatua nchini kwa ajili ya kuchuana rasmi na TP Mazembe. Lakini pia tukiangalia habari nyingine anakuambia Yanga kupigilia misumari mikakati yao ya mzunguko wa pili. Hii utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa.
Naam, Mwanaspoti anakuambia Gomez atoa mbinu 3 kali, ashusha pressure ya wachezaji wachekelea. Na hiyo utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kaze atimua 8 kambini. Yumo Mkoko, Shikalo na Kalino. Nizar Halfan aongezwa Yanga. Na hii pia ni moja ya vichwa ambavyo vipo kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Mwamba kusaini, Mwamba kasaini. Ni Mnigeria. Ni striker Mnigeria, yupo ndani ya Simba na jana pia jamaa huyu ameweza kutia saini.
Lakini hapo tukiangalia jamvi la habari sports leo anakuambia kwamba Faridi aiwaza Gabon. Hii ni habari utaipata katika ukurasa wa 23. Lakini pia utapata habari nyingine anakuambia Simba FC yampoteza Zahera. Hii utaipata katika ukurasa wa 20. Lakini habari za burudani bwana, msanii Alikiba atangaza kutoa album bwana. Unajua ni muda mrefu sana Alikiba alikuwa tujaona kabisa akifanya launch ya albamu yoyote.
Yeah.
Nadhani sasa ameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kutoa hii albamu yake.
Naam, hali gani wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Serengeti Online TV? Ulikuwa na wachambuzi wako ndani ya Serengeti Online TV hapa studio. Bana, tukutane wakati mwingine kesho panapo majaliwa. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Serengeti Online TV, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii ikiwepo Instagram, Twitter, na kadhalika. Lakini pia uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapokuwa tunapandisha clip zetu. Asanteni, nikutakie wakati mwema.